Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Is Man Man Triple Recession Double Imagine Man here hapa ni Gen Conversation vya Simulizi na Sauti, na leo nipo na TEN BALLZ, msanii wa muziki kutokea 254. So ni Kombo 254 na 255, yupo nchini Tanzania na ni kwa ajili ya shughuli za kimuziki na mambo mengine ambayo atatugusia hapa. Mambo vipi?
Fit sana mazee, ishi vipi?
Shwari. Mara ya mwisho kuja Tanzania ilikuwa ni lini? Kwa sababu umeniambia wewe si mgeni hapa.
Ya, maneno haya si mageni, pengine ukuwe mgeni wa jiji ndo utajua kabisa mimi ni mgeni, lakini kimziki ama kibiashara kiukweli it's almost 2 years mazee. Sijawahi kukanyaga hapa for 2 years, but kuna hizo safari za kimya kimya za mama na kuja kumwona mama hapa ni anytime naweza kukam hivi.
Kwa watu msiomfahamu TEN BALLZ, profile yake inasema kwamba huyu ni msanii wa muziki sawa, makazi yake kwa sasa hivi ni nchini Kenya, lakini mzao hapa Tanzania na pia ana asili ya Kongo. So ni mataifa matatu ambayo yanapatikana Afrika Mashariki. Nadhani kwa huu ni muda sahihi watu kuweza kufahamu hii ikoje, kwa sababu umesema hapa ni nyumbani, lakini makazi yako ni Kenya.
Yeah, unajua kuna watu wale wananijua kabisa kiundani, kuna wale wananijua from kitambo, kwa sababu tushafanya magoma mengi tu yamehiti hapa, lakini watu hawajui kama ni mimi. Wanajua kabisa mimi ni nani, ila kwa wale ambao wanajua hii story kwa sahihi, okay, babu yangu mimi ni Mkongo, Mkongo pure kabisa, na akakwenda kuishi Kenya, akapata mke hapo, ndo akazaliwa baba yangu mimi. Baba yangu mimi akaja kuzaa na Mtanzania, so Mtanzania ndo nikazaliwa hapa mimi. Mama yangu ni Mtanzania, baba yangu najua ni mix ya Mkongo na Mkenya. Yeah, so naweza kaa Kongo, naweza kaa Kenya, naweza kuja Tanzania. Yeah.
Okay, nimejaribu kukupitia kidogo. Umesema kwamba kwenye moja ya interview na zaidi ya miaka 10 sasa tangu ukae Kenya. Umeondoka kuwa na umri gani hapa nchini Tanzania?
Kwanza hata si miaka 10 tena, imezidi sahii almost 16 au 15 to 16 years sahii.
Okay. Oh.
Unaona, yeah, nimekaa huko sana, biashara zangu mingi ziko huko pia. Ni yani life yangu yote 90 80% ni huko. Unaona? So niliondoka muda muda sana, hata kabla miaka haijaanza kukua 2010 na ngapi, kumi na ngapi. Yeah.
Okay. Mwanzo kwenye upekuzi wangu kuhusiana na wewe ilikuwa ni kwa ajili ya masomo kwenda Kenya. So nataka kufahamu plani zilikuwa ni kwenda kwa ajili ya masomo tu and then fursa zingine ukaziona kule ukaamua kuzitumia na mpaka kuwa makazi, ama ni nini ambacho kilikufanya ukaamua kusema okay, sirudi Tanzania, huku ndiko ambako na base kwa sasa hivi?
Okay, ilikuwa tu nimemaliza hapa shule ya hiyo high level, ikakuwa niende usaidia kina bibi yangu Kenya, kuendelea na masomo for colleges and universities, but kuna mambo mengine mingi zilitokea, niliibiwa doo zingine huko na get za kusoma, kulikuwa na matapeli fulani, but ikajikuta nimekuwa tena kama mtoto wa mtaani huko, nikakaa, but nikaja tena life, unajua vile inaenda mbele narudi nyuma. Nikakuja tena nikaingia college huko nikasoma. So kipindi nimesoma huko nilikaa karibu 6 years, 6 to 7 years bila hata kurudi Tanzania. So nikajikuta kila kitu changu kiko connected na Kenya. Hata nilivyokam hivi for the first time after 6 to 7 years kukua Kenya, nikakuwa hata nimesahau nyumba yetu iko wapi. Umeona, nikarudi huku nikakuta washikaji wale nilikuwa nacheza nao hata sijui wako wapi, sura nyunyu kila kona. So nikaona hey, huku mazee hapa nifai. Yeah.
Hivi nataka kufahamu kwa experience yako, unajua kwa mtu ambaye amekaa Kenya ama ni mzee wa Kenya akija Tanzania ni ngumu sana kuweza kuadapt the way ambavyo tunazungumza Kiswahili chetu. Wewe umetokea Tanzania ukaenda Kenya, lakini mtu akikusikiza sasa hivi mpaka umwambie unatokea Tanzania, ni kwa nini ilikuwa ni rahisi sana mpaka aina ya uzungumzaji Kiswahili ku match and kuadapt kila kitu kama hivi?
Sidhani kama mimi Kiswahili yangu ama lugha yangu mimi hapa ninavyozungumza eti inaendana sana na Wakenya kwa sababu inakuwa confused. Unaelewa? Unajua hata nikikaa hiyo Kenya yenyewe mtu kusema wewe ni Mkenya ni Mkenya inakuwa ngumu zaidi.
Ngumu.
Lakini sema nikikuwa nimekuja sehemu kama huku kuna hiyo utofauti inaonekana, lakini nikikuwa ndani ya Kenya hakuna hiyo utofauti, unanielewa?
Wao wanakutambua.
Wao unajua kuna ile accent za ughetto zile, unaelewa? Then kuna kitu watu hawajui. Kukuwa Mkenya si lazima ukuwe na hiyo accent ya ni aje na shembe teng na nini nini sijui na nini, zile ni ughetto kule. Kuna watu ni wa Kenya but hawa sound hivyo.
Mimi nazungumzia accent ya
Accent is, yeah, nazungumzia hiyo accent, hawazungumzi hivyo. Yani hiyo accent haiko hivyo. Ni kama hapa useme kwani ni Waarusha wote wanazungumza kama wale Waarusha wadudu sijui.
Hapana, hapana.
Umegeti? But kuna kwaga tuna some confusion. Unajua hata ukienda kuishi Marekani brother, hautaongea hiyo labda Kiingereza fluently, but kuna vile maneno ya Kiswahili unaweza, yani ni mazingira, ni fuse, umeona? So iko hivyo, lakini ni fuse ambayo inatokea after some, kila ukikaa unasikiza Mjaluo anaongea hivi, nani anaongea hivi, nani watu wa Mombasa, Ba chakula yangu iko sasa umeona ukikaa huko sana miaka mingi pia na wewe utaanza kuzungumza hivyo.
Watu wa Mombasa, na nini. Kuzungumza hivyo.
Ni hiyo adoption ya kitu gani unasikia. Yeah, man.
Sawa. Kwa mtu asiyemfahamu TEN BALLZ kama msanii wa muziki, upo kwenye industry, kwenye game la kimuziki kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Hey man, it's a very very long time. Unajua mimi nimeanzaga kuimba before hata Diamond atoe ngoma yake ile ya kwanza kabisa.
Kamwambia,
Inaitwaga kama no, achana na Diamond ana ngoma ingine nadhani.
Zile kipindi za mwanzo
Ana ngoma ingine ambazo hazikuhit, achana na Kamwambie ndo imemtobolesha.
Unazungumzia nini?
Baadaye akatoa ile Ukilala Lala Salama. Nimeanza kitambo. Unajua mimi nilianza mziki before niende Kenya. That is, we are talking about 17 16 years ago. Diamond amesherehekea mziki hapo 10 years hiyo siku zimepita, si ndio?
Yeah.
Mimi nimeanza mziki kipindi ya ngoma moja imehit sana. Dat Pakamolo.
Oh, TMK.
TMK. Na nikaenda mpaka kwa producer anaitwa Steve White. Alikuwa anakaa sehemu moja huko, nikaenda huko. Hey man, Steve White hata sijui yuko wapi. Nilienda huko nikikuwa na 200,000. Ndo nilikuwa nimemaliza high school. Akasema yeye rekodi na 200,000. Unamjua Steve White?
Yeah.
Nikakuta wasanii kibao hapo. Akasema hii 200,000 ya kwangu niende nikanunue kuku, nifuge kuku, alafu nifanye biashara nipate pesa ndo niende kwa studio yake kurekodi. Hizo ndo maneno aliniambia, ndo zilinikata moyo, nikasema hey man, acha niende zangu Kenya kusoma.
Okay, so uliweka mziki pembeni, ukafuata masomo.
Yeah.
And kwenye profile yako unasema kwamba ndoto zako ilikuwa ni kuwa daktari.
Exactly.
Sasa ni nini ambacho kilikupush ukaamua kurejea kwenye muziki?
Sasa hapo ndo nikakwambia nilitapeliwa pesa mingi sana. Unaelewa? Katika kutapeliwa hizo pesa mingi, kuja kurecover hiyo situation ilinitake long time. But nikakuja at least nikaja nikaingia chuo kwa vitu zingine tofauti. Nikasomea languages na vitu zingine tofauti hapo, na niget. Unajua hizo ni vitu very nataka watu wajue zaidi mziki sana kuliko personal life zaidi, but wajue nili recover. Sikuendelea na udaktari, but sasa hii wife yangu pia bado ana apply university ingine ya Marekani, naweza pia nikaacha mziki. Unajua mimi naimba.
Kwa nini uache? Si unaweza ukafanya huko?
No. I have been trying so hard kwa music, but Wakenya hawasupport.
Kwa nini hawasupport?
Naelewa. Wakenya wako busy na kila kitu na maisha zao. Mimi nimefukuza juzi mameneja zangu, tuko na miaka 7 na wao bado hawaja subscribe wala hawajanifollow kwa Instagram.
Ni kwa nini inakuwa hivyo? Yaani ni kwa nini?
Ni kama hiyo si tamaduni ya kwao. Yaani Mkenya ile kitendo ya kusema akufollow ama akusikilize. Brother, ndio maana unaona ma iTunes nini ni iTunes ni Spotify ndo Wakenya wanasikiliza sana mziki huko kwa sababu hawasubscribe kwa mtu.
Kama umegundua hiyo kitu. Na hata wakisikiliza, yani pengine umefanya kitu ingine ya ajabu sana, labda ukuwe na profile kama ya Mondi ndio una get.
Unadhani ungejishughulisha na muziki kwa Tanzania kungekuwa kuna urahisi tofauti na ugumu ambao umeupitia kwenye career yako?
Hapana, kwa sababu Watanzania wako na sapoti kubwa sana kwenye mziki. Watanzania wamechange mziki, imekuwa hiyo ndo tofauti sasa. Tanzania wamechange mziki, imekuwa biashara, sawa, na ni entertainment. Wakenya wanachukulia tu mziki ni kitu ukiwa umechoka ndo unaweza sikiliza, unanielewa? So ni by the way, unaniget hiyo kitu? Ehe, ama umeachwa, una majonzi fulani, sasa unataka kusikiliza, hiyo ndo tofauti sasa. Kwa nini Wakenya wakufollow kwa sababu gani? Unaona? But Tanzania ningekuwa pengine mbali. Umeona nimepewa collab na Baba Levo, nimepewa collab na Dully Sykes, nimepewa collab na Banana Zorro, watu wa heshima kubwa kabisa kwa industry. Lakini uliza nimefanya collab na nani Kenya? Hakuna, ni kawaida kawaida tu.
Na ulikuwa unawatafuta wakupe support hiyo kwamba tufanye kazi na nini, inakuwa ngumu.
Ah, huko ni noma mzee. Unaweza ambia mtu tukutane studio kesho saa 4 na unampigia simu anakwambia mzee bado nimelala man. Tu unaweza fanya jioni zaidi. Sasa na wewe unaona okay, tufanye jioni basi. Jioni afu inakuwa miaka mob inapita. Simple. Kwa sababu hawa take it serious. Una get?
Mimi mwanzo ama zamani nilipokuwa nikiufuatilia muziki wa Kenya, namna ambavyo ulikuwa unatisha kwenye Kapuka, imekuja Gengetone. Production upande wa audio, production upande wa video, Ogopa DJs na producers kibao mpaka directors. Walikuwa vizuri sana, yani in terms ya kulipush soko la kimuziki la Kenya, kutawala muziki wa Afrika Mashariki. Kuna namna fulani hivi ambavyo waliweza kufanikiwa. Ni mimi nataka nifahamu wewe kwa experience yako katika muda wote ambao umekaa Kenya, ni kitu gani ambacho unahisi kiliweza kukuhamisha mpaka kutokuona makubwa zaidi ya muziki husika?
Okay, unajua hiyo ni ukweli sio fichika. Kenya imeanza kuwa developed toka zamani Ndio maana hata zamani zile miziki za Kenya zilikuwa na sound nzuri na video nzuri.
sana.
Yani tukizungumzia sasa sio hii generation ya sijui ya Afrobeat ama bongo sijui bongo flava, no. Tuzungumzie zamani kabisa watu waki Kasongo yeah. Mobela nanga enzi hizo hizo nageti. So but the way generation zinazidi kuchange ndo the way vitu zinazidi kubadilika. So mziki wa Kenya umekuja kushuka zaidi baada ya Watanzania kuchukua mziki biashara na kufanya sasa. Kwanza aliyebadilisha huu mziki wote mpaka ukuwe mgumu kabisa kwa watu ama kwa Wakenya ni Diamond Platnumz. Unajua?
TEN BALLZ.
Sasa nikikwambia
Hapo hapo kidogo kwanza. Okay, zamani kipindi ambacho kina Hussein Machozi wanafanya vizuri, soko la Kenya pia ilikuwa linawazingatia kina Matonya, kina Mr Nice. Kwa nini kwa Diamond imekuwa ni tofauti ukilinganisha na hao wasanii wa tangu mwanzo ambao walikuwa wakifanya vizuri pia kwenye soko la?
Sasa hapo ndio tunazungumzia brand. Unanielewa? Wale walikuwa wanaenda kwa sababu ya mziki mzuri. Unaelewa, wanaimba mziki, watu wanafanya kina Saida Karoli. Saida Karoli ni mkubwa sana na bado mpaka sasa wanachukulia Saida Karoli ni South Africa. But nasema why Diamond? Diamond aliingia na mitandao. Sijui unaniget?
Sure.
Kipindi Diamond anaingia ndo ma YouTube yanakuja sana. Ndo kipindi ma Instagram yanakuja sana. Umeona? Facebook imewaka moto. So Diamond akaanza kufanya hii ili ni penye pale lazima nifanye promotion ambayo inahusiana na do. Unanielewa?
Yeah.
Na kila sehemu naenda lazima niwe nimevaa vizuri. Sasa brand ikaanza sasa. Umeget? Sasa kwenye brand ndipo Wakenya wamepitwa. Kwenye brand ndipo Wakenya wameslide nyuma. Naweza kuambia unaweza kuja Kenya ukapata msanii ametoa hiti kubwa sana. But ukiambiwa huyu ndo yule, unasema hey man, si nilijua Shamba Boy huyu.
Oh.
Umeniget hiyo kitu? So
Hiyo inamaanisha kuanzia nini? Muonekano, dress.
muonekano, the way you represent yourself.
Okay.
Unaniget? Ehe. So brand ndio imeshusha mziki wa Kenya. Quality iko pale pale, uimbaji uko pale pale. Tukizungumzia kuimba watu wenye vocal bana ni Kenya man. Ndio maana Kenya miziki mingi wanaimba live. Unaniget?
Na nataka nifahamu sasa kutokea kwako. Hivi majuzi kupitia interview ya Clouds FM, hii timu ya Bongo Star Search, Madam Rita na Master J walisema kwamba kwa Afrika Mashariki wasanii wa Kenya Wanajua kuimba, yani ni wana talanta zaidi ya kuimba ukilinganisha na yani wasanii wa Tanzania hawafikii wasanii wa Kenya kwa uimbaji na uwezo. Ambacho tunawashinda wa Kenya ni upande tu wa namna ambavyo tunajiposition, branding na nini. So nataka ni hii kwa experience yako nifahamu. Unakubaliana na hiki ambacho wamekisema?
Unajua moja kwa moja nina sababu za kukubaliana na hiyo. Wakenya wanajua kuimba, sawa?
Yeah.
Lakini wanaimba. Unanielewa?
Okay.
Watanzania wanaimba lakini wanaimba kutokana na soko. Ushanielewa?
I got you.
Kupenetrate kwenye market. Sasa kuna tofauti ya mtu anaangalia soko linataka nini, na kuna tofauti ya huyu mtu anajua mimi naimba kwa sababu naimba, nataka watu wanipende kwa sababu naimba.
Sure. Okay.
Umenigetia kitu? Hiyo ndo different. But tukizungumzia kuimba, wa Kenya wanaimba mzee.
Sure.
Ai man, hakuna mtu anaweza kupata Bien, kuna H Hart the Band, wanaitwa Hat the Band, kuna wasee kibao, yani wanaimba vibaya wakina Soul Generation, unaelewa?
Yeah.
But angalia sasa Diamond kama oh Suzana I get it not now, kama ikihiti sana hapa, Diamond yeye ametoa chuma sijui nini adeni adeni, baadaye anaona hii adede adede haiendi, anaingia kwenye Suzana.
Yeah. Yeah. Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Akiingia kwenye Suzana anaondoka na mashabiki wa Suzana.
Okay.
Lakini je, Diamond akikuja kutoa ashika hapa sijui mate niteleze mpaka nipene vile, je, huyu mtu wa Suzana ataimba kama Diamond?
Unachokimaanisha hapa ni uwezo wa kuswitch kulingana na namna soko ambavyo linataka, ama sometimes kutengeneza upekee kwa msanii.
Exactly.
Unahisi ugumu upo wapi kwa wasanii kubadilika? Kwa mfano kwa sasa hivi kwa Kenya kuna Arbantone, sound ya muziki ambayo haikuwepo.
Yeah.
Naona kuna namna ambavyo wamezisample kazi za dance kutokea Jamaica na kazi za wasanii wa ndani humo humo, kuna namna fulani zinakuwa zina ladha zaidi.
Yeah. Yeah.
Hata generation ya sasa hivi ambayo ilikuwa ifahamu muziki wa zamani, kuna namna fulani hivyo wana enjoy sound ambayo ni ya kipekee.
Yeah. Yeah.
Ni uwezo mkubwa kwa sababu hapo mwanzo hiki kitu hatukuwa tukikiona, kwa sababu ukiangalia namna kile ambacho anadeliver Otile Brown na wasanii wote ambao tumewafahamu kwa miaka 5 mpaka 10 iliyopita hapa ni tofauti na sasa hivi muziki unakoelekea.
Kabisa.
Gengetone ni sound ya muziki ambayo imekuwepo, ambayo kidogo baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiifanya imewapa manufaa hasa kwa kazi zao, maybe hata kusikika nje ya Kenya, nazungumzia Tanzania, Uganda na kadhalika. Nataka uniambie ugumu upo wapi kwa uwezo wa msanii kuswitch kulingana na sound, producers namna wanavyofanya kazi na kadhalika. Yaani msanii kuwa flexible, ugumu upo wapi kwa soko la muziki wa Kenya?
Cha kwanza ni too much of confidence, na niget kwamba mimi naimba hivi na hivi ndo natakiwa unielewe, hata kama itachukua miaka 10 years, hivi ndivyo utatakiwa kunielewa, unanielewa?
Yeah.
Hata kitu ingine pia bado hapo Kenya hii Arbantone haichezwi katika hizi media zingine, ni ma DJ ndio wana push hiyo, ndio maana inakuwa everywhere kwenye mitaa, unanielewa?
Yeah.
Na bado kumbuka before ya Arbantone kulikuwa na Gengetone. Watu
Sound kali. Kwa mfano mimi hapa kazini huwaga wananimind sana, semaga wewe jamaa hizi sound vipi? Mimi nazielewa kinyama, Gengetone na Arbantone zote.
Sasa wewe unaelewa, but ndani ya Kenya wameua Gengetone, hawaitaki tena, unanielewa?
Why? Kwa nini?
Kwa sababu lugha zinatumika na nini, na ni kama wale wasee ambao wako kwenye corporates wakina watu wengi wengi, unanielewa, ambao hawaimbi Gengetone, so wanabidi waue hii mziki ili hawa wakose soko, kwa sababu once wakipata soko, wakitoa bosi mmoja kwenye ofisi, wakikaa wao wataleta shida kwa hawa wakongwe wa zamani.
Yeah. Yeah. Okay.
Ilivyouliwa hiyo ndio ikakuja Arbantone, na Arbantone ni miziki ambazo zinachukua biti zilizo hiti za kitambo, ndio wasee wanaimbia hapo, lakini bado hiyo pia inapingwa, unanielewa?
Arbantone. Yeah.
Na hizi ni generation ndogo sana, ni watoto wadogo ukiwaona wanaimba hivyo, wako ma university, unanielewa?
Oh. Naona yeah. Yeah, sure.
So hawa ni wamekuja tu na hiyo radha ingine, but in Kenya bado they still don't like that kind of genre, naelewa?
Ambacho nimekisoma kutokea kwako ni kwamba hata wasanii ambao wapo kwenye top level hawakubali mabadiliko ya muziki kulingana na generation, namna ambavyo zina raise sound mpya ambavyo zinakuja na nini, ni kama kuna ubinafsi,
Yeah. Exactly. Ujeuri.
wanatengeneza stages, yani kuna mipaka, wa huku hapo huku, wa huku hapo huku, na Waliopo huko hawapaswi kuja huku hata kidogo.
Ujeuri. Yeah. Yeah. Na hawa wasee ambao wameng'ang'ania hizo genre zao za zamani hawataki hii genre mpya iingie, kwa sababu ikishakuja hapa itatake business. So inabidi wa block ili wabaki na business zao.
Zao.
Sasa kipindi hiyo wanavyofanya hivyo ndivyo unavyoona hata msanii mkubwa hivi. Unajua Kenya unaweza msanii mkubwa akasimama hapo na usijue ni msanii, ama watu wakampita tu kawaida. Unanielewa? Kwa sababu gani? Ameamini tu ninachokiimba, ninachokifanya lazima mkielewe hivyo hivyo. Yaani hata nikikuja na kaush mimi na vest,
Yeah. As long as na deliver mziki ndicho mnachopaswa kuzingatia.
hiyo ndo mnatakiwa. Sasa hiyo ndo imesababisha mziki wa Kenya kushuka.
Okay.
Unanielewa? Alafu kitu kingine ni tofauti sasa, acha nikwambie.
Yeah.
Huyu ni DJ mimi najua, oya hey, chukua mziki yangu hiyo cheza, nimetoa. Kwanza hata watu hawatumigi mziki kwa ma DJ.
No.
DJ afate kwa YouTube ya msanii. Unanielewa? Lakini Diamond, kwa nini nasema ameleta changes?
Yeah.
Diamond akitoa mziki atahakikisha amepea DJ wote. Si unaelewa? DJ akakuja, Diamond akakuja aka create chawa kibao anamzungumzia.
Watapay ads, atafanyaje everything. Yeah.
Sasa Diamond amekuja analipa ma influencers kufanya do, eh? Diamond amekuja analipwa pesa mingi, na hizo pesa mingi zinamsaidia kutengeneza brand, labda ma convoy mengi, unanielewa? Ama anatuma mameneja zake, anakuwa anapokelewa na press conference.
Yeah.
Diamond anazungumziwa kila leo, kila siku. But msanii wa Kenya niko hapo hivyo nimechuna. Mzee, wewe utanijua tu mzee. Haijalishi, I don't care itatake 20, 30 na mziki yangu utaipata YouTube. Sasa si umeona? Umeona lazima afeli, ya?
So promotion ni moja ya kitu ambacho inafelisha mziki wa Kenya.
Yeah.
Branding ni moja ya kitu ambacho inafelisha mziki wa Kenya.
Na ujeuri, too much confidence.
Lakini pia ujeuri na kutokutaka kukubali mabadiliko ya muziki.
Yeah. Ujeuri hiyo. Sasa mfano tu kabla tunajua tutaenda kwenye hiyo story.
So
Mfano toa hiyo takataka hiyo. Umeona hiyo ujeuri?
You see?
Unadhani target collab zingine tena Tanzania?
Ni ngumu.
Ala.
Tutazungumza huko kwa baadaye.
Yeah.
Nataka sasa nifahamu, umezungumzia mambo matatu ambayo ni makubwa sana. Unahisi ukiachana na mambo hayo kama yakifanyiwa kazi, kwa sababu mi huwa nikiutazamia muziki wa Kenya, nasema kwa mazingira mlionayo ingekuwa kwa Tanzania, na nahisi mileage yetu ingekuwa ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia I mean digital platforms kuna ambazo zina matawi yake Kenya, kuna mazingira fulani hivi, yeah, zipo Kenya, so in everything ambazo zinahusiana na muziki wa Afrika Mashariki, hata wasanii wa Tanzania wanazingatia baadhi ya makampuni kutokea kwenu.
Yeah. Ni kweli? Any international company iko na, yeah. Yeah.
Nataka nifahamu wewe, kama ungekuwa na mamlaka kwenye industry ya muziki wa Kenya, ni mambo gani ambayo unahisi ungeyafanyia kazi kama sehemu ya kuclear na kuanza ukurasa mpya wa ukubwa zaidi?
Yeah. Cha kwanza kabisa ni ku accept the revolution.
Okay.
Ku accept changes. Unani get?
Yeah.
Uki accept changes utaruhusu watoto wapya ama damu mpya ziingie kwa game, ziingie kwa biashara. Kwa sababu once zikiingia kwa game alafu wasikoingia kwa biashara, hao watoto hawawezi kujipush kwa sababu ni lazima wapate do za marketing.
Yeah. Yeah.
So cha kwanza ni lazima wasee wa accept revolution, wa accept kitu mpya. Na wakisha accept kitu mpya inamaanisha wanaweza pia na wao kuchange. Cha pili, inabidi watu wakuwe na discipline of them, their self and to other people, unanielewa? Na ku accept challenges. Sio msee mgeni amekuja na magari kibao, amekuja na madansa kibao, kalipwa pesa kibao, wewe unataka kufukuza yeye instead ya wewe ku learn something. Mbona mimi nimekuja hapa peke yangu kama mwanamkiwa?
Yeah.
Utafute the source. Kwa nini huyu amekuja na watu mob, amekuja na magari mob na amelipwa pesa mingi, ni kitu gani amedu?
Okay.
So ukijua ni kitu gani huyu amedu, then you work on that ili na wewe ukuwe na value the same.
Okay.
Ushanielewa?
Yeah.
Kitu ingine ambayo naweza ambia wa change ni side ya brand. Make other people when they look at you waone unapendeza, wapende kukuangalia. So ukitengeneza mziki, tengeneza hadi na appearance yako.
Okay.
Unaniget?
Yeah.
Kitu ingine ni ku expand connections. Unanielewa?
Yeah.
Ukitoa mziki, toa mziki, nenda Tanzania, Fanya marketing, toka Tanzania nenda Uganda, fanye marketing, DJ fulani ana trend mkubwa, bonga na yeye afanye marketing, unanielewa?
Yeah.
So zikitokea vitu kama hizo, mambo yana change, mambo yanabadilika. Lakini ile mtindo wa mimi nitavaa vile najisikia na nikitoa ngoma mtaifuata kwa YouTube and sijali wewe ni nani, sitaki hata kwenda huko Tanzania, watapata mziki kwa YouTube. Hiyo ni ujinga mzee.
Unachokisema unajua, naona kabisa bado kuna safari ndefu sana muziki wa Kenya kuja kubadilika. Yani huko ambako unatamani uwe, naona bado safari ni ndefu sana, kwa sababu hizi ni gradual changes, kwa sababu I mean, yani haiwezekani mambo yote yakachukua nafasi kwa muda mmoja kama sehemu ya kucreate, si ndio? Okay, nataka turudi sasa hivi kwenye miaka miwili mitatu hivi karibuni. Ukilizungumzia soko la Kenya hasa Nairobi, kila mwaka huwa inakuwa busy sana kwa matamasha mbalimbali kuanzia Januari kuja katikati mpaka mwisho. And kwa mwaka huu Nairobi ni sehemu ambayo imekuwa busy kwa matamasha mengi sana. Kuna hii Furaha Fest, kuna Raha Fest, kuna matamasha ya vinywaji mbalimbali na nini.
Matamasha ni mingi sana yamepita hapo. Mingi sana.
And kubwa zaidi katika mfululizo wa miaka hii mitatu nimeona wimbi ama wingi wa wasanii kutokea nje ya Kenya, kutokea nje ya Afrika Mashariki, kutokea Jamaica, kutokea Marekani na Nigeria kwa ukubwa sana. Kitu pekee ambacho nimekuwa nikikiona kama sehemu ya reaction ya wadau wa muziki wa Kenya na baadhi ya mashabiki ni namna ambavyo wanaonyesha kutokufurahishwa na hili jambo. Licha kwamba mimi ambaye niko kwenye muziki, amini kwenye industry ya burudani, ninafahamu siku zote yani matamasha ambayo yanaandaliwa na makampuni ambayo yanataka faida. Faida kama wanahitaji wataangalia ni msanii gani ambaye kwa sasa hivi tunaweza kumudu kumleta tukafanya tamasha, wasanii gani wanaweza waka cut and rise, ndio wakahusu na tamasha vipi ambavyo wanaweza kulitayarisha mpaka kulimaliza likafana vizuri sana. Kwa mwaka huu tumeona kulikuwa kuna Sean Paul, si ndio? Kuna Diamond, kuna Zuchu. Kwenye tamasha inayofuatia mwishoni kabisa kuna Alikiba, kuna Shenseea, si ndio? Kuna Rayvanny, kuna Marioo, kuna Darasa, hao ni wasanii kutokea Tanzania. Koffi Olomide nimeona ametumbuiza weekend iliyopita. Hii inazungumzia ni katika mfululizo tu ya hii miezi hii, mwezi uliopita na huu hapa, si ndio? Lakini pia tuliona hapo mwanzo Burna Boy alipaswa kutumbuiza mwishoni mwa mwaka huu. Ilikuwa ni tarehe 30 31, kama sijasahau, licha kwamba limerushwa mpaka mwezi March. Tofauti kidogo na mataifa mengine, unajua waga ni ngumu sana kumuona msanii anatumbuiza labda mwanzoni mwa mwaka, katikati na yani hii inaonyesha wazi kwamba soko la muziki wa Kenya kwa matamasha ni sehemu ambayo makampuni yameona pesa ipo, mashabiki wanapata kile ambacho wanakitaka. Na kuna wasanii ambao niliona hiki ni kitendo ambacho walikuwa hawakipendi. Yani mwanzo walikuwa wanasema kwamba walikuwa wapate nafasi ya kuhusu kwenye matamasha husika, ni kupewa nafasi wasanii wa Kenya kupewa hiyo hadhi. Lakini kwa sasa hivi tena nimeona kuna tatizo kama linajitokeza, wasanii wanataka ile wawe, yani wale wasanii ambao wanatokea nje wapewe nafasi baada ya wasanii wa ndani. Swali langu la kwanza kutokea kwako, nataka nifahamu, unahisi ni sahihi kwa taifa la Kenya kuzungumziwa zaidi kwa matamasha ambayo yanahusisha wasanii kutokea nje? Kama ni hivyo, nataka kufahamu ni wapi ambapo industry ya Kenya, wadau na wasanii, wapi ambapo wanakosea mpaka hadhi ya matamasha kubebwa na wasanii wa Nigeria, Jamaica na hata Tanzania. Lakini pia nataka nifahamu wewe kwa upande wako nadhani nini ambacho kinapaswa kufanyika kuweza kuleta usawa kwenye game la muziki wa Kenya moja kwa moja.
Yeah, utanikumbusha swali la pili.
Okay.
Lakini tukianza swali la kwanza, Kenya inatajwa sana na kwa ajili ya matamasha ni kwa sababu Kenya is a center of East Africa. Then Kenya naweza sema ni sehemu ambayo every international company either ni headquarter ama ni branch iko Nairobi. Then naweza sema Wakenya ni wafanyabiashara wakubwa sana, wana akili nyingi sana za kufanya biashara kuliko watu wowote wale unaowajua. Sizungumzia wasanii, nazungumzia Wakenya in general, yeah?
Sure.
Wako na brain ya biashara sana. So tukizungumzia kidogo kwa ufupi, Kenya ndio inakupea utajiri, Tanzania inakupea fame na fan base.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
In short, kwa hapo watu inabidi waelewe tu, Ndo ile story tumeanza kukufollow ni noma na nini, unanielewa?
Yeah.
Lakini Kenya, Tanzania ukifanya vitu vizuri kidogo watu wanakufollow sana, but hakuna do. Na wasanii wote unaowajua, hata huyu Platnumz, yoyote unayemjua wewe, hata Jay Melody alikuwa anatembea na bajaji hapa, akakuja kufanya show zake za kwanza Kenya, akaja kanunua sijui ni Crown ile ya kwanza.
Okay. Means pesa zipo Kenya.
Unaniget? Exactly, pesa ziko Kenya. Why ziko Kenya? Kuna wafanyabiashara, na mfanyabiashara anajua kabisa, mfano tu mdogo, nikiweka 10,000 hapa, nikileta huyu mtu atafanya nimezalisha 50,000. Kwa nini anazalisha 50,000? Ni kwa sababu ya brand yako nayo, kwa sababu ya tukizungumzia brand tunazungumzia hizo vitu zote tumeongea nyuma, pushing, kukubali revolution na nini, una numbers, ukikuwa na brandi zote zitakam.
Everything. Numbers, fan base.
So huyu msee ambaye ni promoter wa Kenya ama biashara big ama kampuni big imeweka 100 million kwa tamasha hii. Wakiangalia wasanii wa Kenya hawana branding, marketing zao ziko down, kila kitu kiko chini. Kuna matamasha zinafanyikaga pale hakuna Wakenya wanagusa kwa stage, na kama wakigusa wasanii wa big wanakuwa ni curtain raiser. Ama yani ushaona Mkenya anajiona ni big na anaomba kuperform kwa hiyo stage hapo.
Naona mpaka wengine wanalalamika.
Na unajua ni kwa nini na unajua ni kwa nini anaomba kuperform kwa hiyo stage? Anaomba kwa sababu brand yake yeye ameamini na kiburi chake, nikiweka mziki kwa YouTube watu watafata, alafu watu hawafati mzee.
Yeah.
We umesema eti nimetoa EP nimeweka kwa YouTube, alafu kesho Zuchu anasema nimeachana na Diamond. Unadhani watu watahangaika kusearch YouTube yako?
Yeah, okay. Yeah.
So hiyo ndiyo chanzo cha Wakenya kukosa kwenye matamasha makubwa. Lakini chanzo ingine ya Nairobi kukuwa ni land ya international events ni kwa sababu ya wafanyabiashara wa bigi wako pale.
Pale.
Kitu ingine pia ambayo inasababisha itokee hivyo, tukirudi nyuma miaka za zamani, miaka za marehemu Muonesha Njia aitwa Ruge. Fiesta ilianzaga kuleta wasee wa nje kama unakumbuka.
Kabisa. Yeah.
Kina Sean Paul, kina 50 Cent, sijui kina Rick Ross, kina nani, wakina TI.
TI, Wizkid,
Kwa nini walikuwa wanaleta hivyo? Kwa sababu hao watu walikuwa tayari washafanywa na Sony marketing huku, wamekuwa wakubwa kuliko wasanii wa Tanzania.
wa ndani.
But wasanii wa Tanzania hawakuleta fujo sana. Walichange craft zao ili at least wafanane na wasanii wa huko, ndo hao wakatokea kina Mangwea, kina nani, ukiwasikia wana rap kama kina TI.
Yeah.
Ukisikiza hata mabiti za zamani, hizi mabiti zote zilikuwa tu copycat za nje, unaelewa?
Sure.
Na hiyo kitu huwezi gundua mpaka usikize miziki za zamani za nje za kina Ja Rule, za kina DMX, ndio utakumbuka, ah, hii beat mbona aliimbia kina Solo something, hii beat unaniget
Na usikie zao, yeah. Sometimes hata ushairi, yani kichwa kwa Kiingereza huko wamekileta kwenye Kiswahili kidogo na nini, yeah.
Wamekileta kwa Kiswahili. Hiyo yote ni kwa sababu walikubali revolution. Hawakupigana wala hawakufukuza kina Rick Ross, but walisema let us compete with them. Na baadaye Fiesta ikakata kuleta international artist, wakaanza kutumika Kitanzania wakawa ndani.
Wa ndani tu, yeah.
But hapa Kenya tuna do nini? Hamna. Diamond akikuja tunataka kumfukuza. Sijui sasa hii tunaanza kuboycott, tunataka kuboycott hizi mashow zinazokam. Hizo ni ujinga ambazo tuko na akili ndio, tuko smart, but tuko na ujinga mwingine mdogo tu. Instead ya kusema Sean Paul ameletwa hapa na kinywa na kampuni gani? Kampuni fulani. Kwa nini kampuni imeleta Sean Paul? Sean Paul ana kitu gani?
Yeah.
Unaweza kuta Sean Paul ana marafiki kwenye ile kampuni. Je, wewe una marafiki kwa hiyo kampuni? No, mimi niko zangu nakula jaba, napiga vindukulu, sitaki ku network na watu. Sasa unadhani watu watakujua?
Okay.
Hawawezi.
Sure.
Unaelewa?
Yeah.
So hiyo ndio sababu. Swali la pili lilikuwa aje?
Kwenye maswali yangu matatu naona umesha nijibu maswali mawili. Labda tunachotaka kufahamu ni kwamba urahisi wa makampuni kuleta wasanii wa nje ndani ni kitu ambacho maybe huenda kikachukua nafasi zaidi kwa sababu tumekwisha kuona tangu mwaka 2021 kuja mpaka huku.
Okay.
Na matamasha yote yameweza kufana, yani mwitikio kuwa mkubwa, means mashabiki wenyewe wana enjoy.
Yeah.
Sasa kwa upande wako nataka kufahamu kazi gani ambayo wasanii wanapaswa kuifanya kuweza kufuta yani hii tendency iweze kuondoka, lakini pia makampuni ambayo yanatayarisha haya matamasha, nini ambacho wanapaswa kufanya kuongeza hadhi ya wasanii wa ndani kwanza?
Exactly. Okay. Okay. Brother. Mfano ni mdogo tu.
Yeah.
Sawa. Wewe uko kwa duka hapa, unauza bidhaa zako.
We ni mfanyabiashara. Hautakiwagi kufanya anything ama kumwambia yule mtu wa kule ili aje kununua kitu kwako. Ni wewe vile umepackage biashara yako ndio itavutia watu kuja. Unanielewa? Wafanyabiashara hawawezi kwenda kuambia wasanii eti oya nyinyi ili tuwalete hapa kwa kwanza, yani wanawatafuta vipi? Kwa sababu hata kuwajua hawajui. Sio marafiki, hawana connection, hawaja network. So yani makampuni hizi hazijui hata kama mtu fulani ana exist. Unanielewa hiyo kitu?
Sure.
Sasa unataka uniambie huyu mtu kampuni inapoweka show, huyu msee atafikiriwa kweli?
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Sure.
So cha msingi si makampuni yaseme yanafanya hivi kwa wasanii, no. Jukumu ni wasanii. Hata maneno ya Mungu anasema wanitafutao kwa bidii nao wataniona.
Au sio?
Unanielewa? Hizo ni maneno za Biblia.
Yeah.
Sasa wasanii ndio inabidi watafute kwa sababu ile ni biashara yao, ile ni business yao, unanielewa?
Yeah.
Wa level up craft zao, branding ikuwe top notch, waimbe vizuri kwa sababu kama wa Kenya maisha yao ni ndio na gangster, but angalia ngoma za mapenzi wanapenda sana. So instead ya wewe kuimba tu gangster gangster, jaribu kuimba mapenzi, obvious watakupenda. Branding yako ikikuwa nzuri, unakuwa kama torch kwa biashara, una attract hata biashara. So hiyo ndo kitu pekee ya Wakenya. Cha kwanza, wasanii wa Kenya kuacha ujeuri, kuacha uselfish, kuaccept challenges.
Sure.
Mtu akikupita sio mfukuze, kuwa rafiki yake, ambia yeye akwambie kwa nini amekupita, na kama asikokwambia kwa nini amekupita, kaa chini uanze kumachisha, huyu anavaa hivi, mimi navaa hivi, huyu anaimba hivi, mimi naimba hivi, huyu anatoa mziki baada ya wiki mbili, mimi natoa mziki baada ya mwaka mmoja. So utajua tu pia na wewe unakosea wapi.
Sure.
Yeah.
Unajua hiki ambacho nikisema sio kwamba kinaathiri soko la Kenya lote kwa ujumla. Kuna wasanii ambao wana majina makubwa, tumekwisha kuona ukaribu wao na wasanii wa mataifa tofauti. Ukimzungumzia Bien, ukimzungumzia Khaligraph Jones, Otile Brown, tumeona collab namna ambavyo wamekuwa wakizitengeneza na wasanii wa Tanzania. Hata Sauti Sol by then mpaka kwenye albums kama za kina Burna Boy. Same kwa Kleptomaniax by then, kipindi ambacho kina Nyashinski walikuwa na ukaribu na wasanii wa zamani wa Tanzania na nini. Kwa namna fulani ambavyo wamekwisha kujiposition. Sasa mimi ambacho nataka nifahamu tu ni kwa nini yani kuna ambao in some ways sio kwamba wanaweza kumudu kila kitu ambacho wanapaswa kukimaintain, hasa upande wa kuzungumziwa branding, sui connections, collabos na kadhalika. Kwa nini namna ambavyo mabadiliko yanapaswa kuwa kwa kila msanii, wengine wanashindwa kujiongeza kwenye hii sehemu?
Aha, hii mara mob nasema mara mob sana.
Yeah.
Ime turn out Tanzania, Mkenya bila Tanzania, msanii Mkenya. Sasa twende tu kwenye usanii kwanza, maana tukikuja nations, even Kenya haiwezi kuishi bila Tanzania, watakufa njaa, tutakufa njaa.
Sure.
Tulilia, unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu Watanzania wamejikita sana kwenye masuala za crops, ya mazao, kilimo.
Kilimo na nini, yeah.
Sasa tuondoke huko kwanza, tusikuje huko kinchi kwa nchi, tuje kwa wasanii. Hakuna msanii wa Kenya ambaye anaweza kutengeneza brand na ikakuwa big bila kuangalia Watanzania ama kufika Tanzania, na hiyo iko kwa mifano halisi. Umetaja huyo Otile Brown, huyo ni Otile, ni msanii wa Mombasa. Me, I take Otile Brown as a Mombasan artist.
Yeah.
Baada ya kukuja kufanya zile kolabo zote, kumbuka alianza kuimba miaka mob, wakamjua, but hakuna deal ya aina yoyote. Baada ya kuanza kushirikisha na Watanzania, akaanza kupata deals zenye za ku make sense.
Za kutosha.
Unanielewa? Umetaja wakina hao wakina Khaligraph, asa Bien.
Khaligraph Jones, Bien,
Bien kundi yake yote hiyo Sauti Sol. Bien ni mtu smart.
Sure.
Alafu Bien yuko humble sana. Kundi yake yote hiyo walitakaga collabo na Diamond kwenye ile nadhani ni beat ilifanyikaga sijui South Africa.
Okay.
Diamond akawapa ushauri tu mmoja. Washikaje, nendeni na upepo, badilisheni aina ya mziki mnaoimba.
Okay.
Unanielewa? Ndio mnaimba poa, lakini soko linataka nini?
Sure.
Hakuwapa korabo, but lile wazo liliwasaidia. Wakatafuta Alikiba, wakaimba sura yako mzuri mama chakacha fulani na ikatoboa. Unaniget? So Bien pale ndipo alipopata Akili kona, nikiendelea kukaa na hii mbogi yangu hii watu wanne nitapotea hii. Unanielewa? Akaanza kujitoa polepole kufanya vitu kimpango wake. Angalia Bien anazunguka sana, yuko Nigeria, yuko wapi, yuko pale, ana network. Unanielewa?
Yeah.
Hiyo imemfanya amekuwa different mpaka sasa hii anashikilia mziki wa Kenya.
Wa Kenya, yeah.
Ukiangalia ukitaja huyu Poze. Poze amejulikana Tanzania kwa ajili ya nyimbo ameandikiwa na kina Jay Melody, Mario na hizi makolabo amefanya, unanielewa? Kwa hiyo ni lazima kuja hapa. Khaligraph ni the same, alikuja, alikaa hapo miaka mingi bila deals za aina zote, akakuja Tanzania akapata hizi makolabo mingi za kina Rostam na nini, akaanza kupata deals. So anything ambayo Mkenya anataka kufanya ni lazima itokee Tanzania, na hiyo haina upinzani, unaelewa? Na ni Wakenya wale wabishi wagumu, kichwa ngumu ile ndio unaona tu wanaendelea kuishi pale pale na hakuna kitu wanadu, umeona?
Hiki ambacho unakisema, sorry.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wa Kenya hawakipendi, yani kuona namna ambavyo soko la muziki wa Tanzania limetawala kwa Kenya. Hilo halina ubishi.
Bro, kwa mtu ambaye, acha nikwambie, kwa mtu ambaye ako na wivu ndani ya roho, kwa mtu ambaye hawezi kujituma, kwa mtu ambaye accept revolution, kwa mtu ambaye anachukia kuona maendeleo ya mtu, obvious chuki lazima ijae kwa roho. Hiyo ni jambo la kawaida, unanielewa? Kwa sababu anaona kwa nini huyu msee alipwe dola mia elfu laki nne, dola 300,000, 100,000, mimi hata hiyo show yenyewe sijapigiwa simu. Unadhani mtu atapenda? Lakini sasa kitu anakosea ni wewe craft yako unaibeba aje? Unanielewa?
Sure.
Wasanii wa Kenya, acha nikwambie, sisi tuko hivi, achana na mimi, mimi najaribu kuwafundisha, kuwapa elimu, that's why inaitwa 10 balls, unanielewa? A genius one. Najaribu kuwapea elimu. Wasanii wa Kenya kuko na kiburi. Msanii wa Kenya anaweza muita interview na akakukatalia.
Ah.
Yeah, anakuambia, "Hey man, sina hiyo time yako."
Oh.
Alafu ana time gani ya kukula jaba? Sijui unaniget. Sasa unataka uniambie unakatalia media. Media inaweza kukudestroy na inaweza kukubuild. So unakatalia media interview. Mimi ningekuwa na ile roho kabisa ya kama Pose Mkenya kabisa, hata nisinge kama hivi. Na nataka niambie Pose, the timing ambayo unaweza fanya sahihi ni bora akuje tu media tu Tanzania. Hawezi kukupiga. Hizi ni masuala za art. Hizi ni entertainment. Hawezi kukupiga. Umeget? Before hata ufanye hiyo entertainment yako ya hiyo show umeweka February, kuja Tanzania fanya ma media tour. Kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Ezekiel. Ni Mkenya huyo.
Ezekiel Mutua.
Pastor Ezekiel.
Ah, okay.
Ana mabango yake East Africa nzima ya mkutano anakuja kufanya hapo Kenya, Nairobi. Ona hiyo marketing. Yani wasanii wa Kenya wanapitwa hadi na mapasta kufanya marketing.
Umemzungumzia Willy Paul, nataka tuzungumzie kile ambacho kimechukua nafasi siku almost a week, wiki na siku kadhaa. Walikuwa ni mtu wa kwanza kurespond, hasa kuonyesha kutokufurahishwa na kile ambacho Willy Paul alikifanya kwenye tamasha la Furaha City, si ndio? Ambalo lead artist alikuwa ni Diamond Platnumz, wasanii wengine kutokea Tanzania alikuwa ni Rayvanny, Zuchu. Kuna videos au kuna yale mengi ambayo alichukua nafasi kwenye tamasha husika, dramas ambazo Willy Paul alizifanya na namna ambavyo kila mmoja alichukua upande. Asilimia kubwa mashabiki na wadau wa Kenya kuonesha kwamba wanasimama upande wake, hasa niona paka producers na hata wasanii wengine wakionyesha kabisa kwamba ni time ya kuupa hadhi muziki wa Kenya zaidi, na kuna ambao pia walikuwa wanapinga na nini. Kuna watu ambao pia hasa mashabiki walikuwa na tamani ama shauku ya kumuona Diamond Platnumz akitumbuiza, wengine akitaka paka refund na nini. Tusizungumze mengi sana kwa sababu ulikwisha kueleza mengi na kuna mengi tu ambayo tuliyaweka hata hapa kile ambacho ulikisema kuelezea tukio husika, madhara yake kiuchumi, hasa upande wa muziki wa Willy Paul, connections na hata deals na kadhalika. Kile ambacho alikifanya Willy Paul kilikuwa kina impact kwenye muziki wa Kenya ama kilikuwa kina impact kwenye muziki wake mwenyewe?
Cha kwanza alichokifanya ni Pose alichokifanya ni kibaya sana, na nitaelezea kiufupi kwa sababu nimeshaelezea sana. Alichokifanya ni kibaya kwa sababu angekuwa amefanya kiki sawa, ingekuwa ni kitu poa, lakini usifanye kiki kuharibu biashara ya mtu kabisa, cause Diamond hakuperform, na ingekuwa hawajaandika mikataba na nini, pengine Diamond angefungwa. Unanielewa? Na licha kama ya kufungwa, Kama ingekuwa ni ukweli Diamond hata alishuka chini, alifanya hizo vitu zote kweli, Diamond asingewahi kukanyaga Kenya. I'm sure of that. Cause wa Kenya ukiwakosea, my brother, brother, wanaweza kufanya hata hizo media platform zako zikafungwa zote. Kama alivyofanywa KRG. Unaniget hiyo kitu?
Yeah, nakumbuka.
Usiwahi cheza na Mkenya. Bora itokee scandal lakini ukuwe on the right space, on the right side. So ile ilikuwa mbaya zaidi. Na ubaya wake ni kushutumu Tanzania. Watanzania hawa bwana wanapendelewa. Instead ya kusema Diamond anapendelewa. Unanielewa? Anasema Watanzania wanapendelewa. Hiyo anasababisha vitu mbaya hadi kwa Wakenya wote wasanii.
Kabisa.
Umeona? So amefanya kitu mbaya. Anyway, basi tuseme amefanya kitu kizuri, kapata attention, kapata kiki. Je, ile kiki aliyoipata sio tu kumsaidia, anaweza kuihandle. Unanielewa?
Sure.
Ukizungumzia Diamond ni kitu kubwa brother. Ukizungumzia Diamond huwezi shindana na Diamond in normal way. Unaweza kukuwa na talent kumliko Diamond, unanielewa? Hata hawa kuna wasanii kitambo walikuwa group sijui ya watu wawili wana dance kuliko Diamond, wakawa wanasema oh, sisi tuna dance kuliko Diamond.
Nani?
Watoka Makomando sijui.
Makomando au nani?
Angalia msee yote alianzishaga bifu na Diamond, ni yeye ndo alishuka. Unanielewa? Kwa nini? Ukimpita Diamond na talent ni sawa, fresh kabisa, wewe una talent unaimba kumliko Diamond, lakini je, hii competition ya Diamond, yeye ana dola my friend. Hey, Willy Paul Pozze anaenda Eldoret, kwanza anataka kushikwa getini na mapolisi. Diamond ana fly out na jet kurudi Tanzania. Umeona hiyo the different?
Yeah.
Pozze anakaa na yule mpuzi mwenzie, wanatoa press conference ya kufanya show yao on February.
Eric Omondi, au?
Diamond, huyo jamaa sipendagi kumtaja, namdai pesa zangu mingi sana. Diamond anaweka posti ako Paris, anafanya collab na Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Sio umeona hiyo gap?
Yeah.
Wewe unashuka hapo na dansa wako anakufungulia mlango, hata anashindwa na 10 balls mazee. Mimi nimeshuka airport mabouncer kibao na nini, artist brand una get. Yeye anaenda Eldoret, Diamond ana perform CAF. Bro, huyo ni mtu unataka kucompete na yeye. So ile kiki ni kubwa kuliko Willy Paul. Na itammaliza. Na ukitaka kujua inammaliza, angalia Raburu. Raburu aliandika statement yake personal, achana na ile ya furaha.
Yeah.
Alisema, Pozze, you know exactly what happened and you know exactly what you did. Na kuombea upewe show zingine. Hiyo ni headline.
Yeah.
Underline hapo na red. Na kuombea upewe na show zingine.
Yaani means hii hata kwa soko la Kenya itakuwa ngumu sana.
Ni ngumu sana kwa sababu umeharibu biashara za watu.
Watu,
Turudi kwenye statement ya the whole organization. Walisema tuliongea na Diamond, lakini manager zake hatukuweza kuelewana, ila tunashukuru sana kwa kila mmoja alifanya show poa. Pia shukrani zetu ziende kwa Wasafi, Rayvanny na Zuchu. Waliperform Rayvanny na Zuchu tu kwa ile show. Kuna Khaligraph, kuna Femi One, kuna hawa wengine. Mbona hawajamentioniwa majina zao? Inamaanisha Exactly.
Saru alitumbuiza pia.
Inamaanisha walisababisha ama Pozze alisababisha hao wengine pia wadharaulike. Unanielewa? Alafu kitu kingine pia, hawa kuperform jukwaa moja na Diamond ingewaongezea value kubwa sana kwenye biography zao kutafuta kazi kwenye makampuni. Lakini ime end up hata wakiandika biography hawezi sema Diamond alikuja lakini hakuperform. Umeona, hiyo ni hasara. So hii kiki kwa huyu msee ama hii incidents iliyotokea ni hasara kubwa sana.
Imeitia dosari industry ya Kenya kiujumla.
Obvious. Industry ya Kenya dosari ni bigi kwa sababu corporates zitasema tukileta wasee wa Kenya kuperform kwa jukwaa yetu watatuletea matabia hazieleweki, so tunawaskip. That is a business, it's not a national usaidizi. Mtu afanyi show kusaidia wewe, mtu anafanya show ama anaandaa event kwa sababu ya biashara. So ana haki ya kukuita ama asikuite. Kwa hiyo ni hasara. Na ni vile Watanzania huku tungekuwa tumepewa wametuletea chuki zaidi. Ndio maana nikakuja mimi kusema kwa niaba ya Wakenya wenye akili, Wakenya smart, Wakenya bilionea, ukiondoa wale wajinga wajinga, wapumbavu ambao wana comment ujinga.
Mimi niko kwa wale wako intelligent, ndo maana nasema Tanzanians, I'm sorry kwa yule kijana wetu, tabia ameletea Watanzania. Tubaki tu sawa, waelewe yule anakuaga chizi na zile brichi zake, unanielewa? Waelewe yule msee asiko kuwa amekunywa, unajua anakunywaga pia kidogo na vindukulu, akili zake obvious, zile nywele nyeupe kwa ajili ya moshi ile.
Anatumia vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa.
So tunaomba msamaha, unanielewa?
Yeah.
Mambo yakae sawa na kimziki pia tusapotiane, sisi ni majirani. Yule hawezi kuja kuomba msamaha, although namwambia akuje kuomba msamaha kama ana akili.
TEN BALLZ, ukiachana kile ambacho ulikizungumza kwenye uliachia official song siku, I think ni siku moja baada ya kile ambacho kilichukua nafasi, si ndio?
Naam. Kama ilipita kama wiki hivi.
Wiki, eh?
Lakini sema niliachia usiku kipindi nikifly nikikama hivi.
Okay. Kwenye ule wimbo inaitwa Poze Mondi, umemweka mshikaji wako Kasipul.
Yeah. Kasipul, yeah.
Kwenye wimbo umemtaja Willy Paul, afu ukawa na reflect namna ambavyo anamwiga kila kitu Diamond. Yaani angalia si muonekano, swag, vitu vingi umezungumza kwamba amemwiga jamaa, lakini pia ukawa unafanya unamtofautisha gap alilonalo Diamond kwenye career yake, umaarufu, fan base na kila kitu na Willy Paul. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma moja kwa moja kuja na hii kazi kwanza?
Cha kwanza sijamtaja Willy Paul, nimesema Pose.
Poze si ni Willy Paul, Poze.
Na it's not Pose, it's a Pose, but sasa wewe ndo unatakiwa ujue ni nani, sawa?
Yeah.
Na kwa nini tumefanya na Kasipul? Tulifanya interview na Trudy Kitui, ikaenda sana.
Yeah, niliona hiyo. Yeah.
Alikuja pale nikasema nywele, akasema Mondi iko nani Kasipul.
Kasipul.
Kudansi Mondi, si nini ile mpaka jina Mondi, ehe.
Mondi. Mpaka jina Willy Paul Msafi. Sasa alikuwa anajiita Willy Paul Msafi, eh?
Sasa hiyo ili trend sana Kenya.
Okay.
Msee nani manager yangu mmoja akaniambia, actually ni manager yangu ambaye namwamini sana, akasema bro, hii kitu imetrend sana. Na kama imetrend sana, kwa nini usitafute kuelimisha vijana wengine pia, watu wanaotaka kujilinganisha na wao, at least ligi yao ikuwe moja, isikuwe chini.
Yeah.
Huwezi lingana na msee ambaye ni role model wako na unaitamka live kwamba Diamond is an international recognized artist, ni ameni inspire.
Amekuinspire si nini? Yeah.
So why you want to compete with him?
Sure.
Unanielewa?
Yeah.
So ile ilikuwa ni fundisho kwa wasee wote wale. Once msee amekuinspire, huyo ni baba yako. Bow, kneel down, respect that person, cause bila yeye wewe usingekuwa chochote. Usitaki hata siku moja kuja kucompete na yeye. Ndio maana halisi ya Pose Mondi.
Okay.
Pose hawezi kucompete na Diamond na kila mmoja anajua.
Okay.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho unapenda kumshauri pia Willy Paul kwa sasa?
Kwa sahihi niliambia atoe ngoma ama atoe EP.
Okay.
Pose, unanisikia? Let me address you directly. Pose, kitu what I can advise you for right now, achia EP ama achia ngoma. Hiyo diss track achana nayo, kwa sababu najua wewe umezoea kuimba nyimbo za kujinyonga. Najua ni nyingi sana. Oh, sasa ukitoa diss track na hiyo sound, amen, itakuwa ni mbaya zaidi. Hiyo ni kama vile girlfriend anataka kutukana boyfriend mwenye pesa. Then hiyo show ya kwako hiyo, I'm advising you, bora ukuje Tanzania kufanya media tour, ama hapo hapo Kenya fanya media tour. Pia kuwa mtu mwenye busara, uombe msamaha wa Tanzania, because let me tell you, hiyo mbogi yako haitakupeleka sehemu yoyote. Wananchi hawatakupea do, but business owners, CEOs na different companies ndio zitakuja kusponsor, zitakupea do. So omba msamaha, ukae mtoto mwenye discipline. Pia fanya marketing, badilisha craft yako. Pia omba hata Diamond, pia omba msamaha kwa wasee wale walilipa ile kiingilio ukawakosesha kuona Diamond, ili waje tena kwenye show yako. Na kuadvise hivyo my brother. So do something legit, kwa sababu kiburi haijengi. Tunajua wewe una kiburi, tunajua Wakenya wote tuna viburi, lakini basi try to change ili life yako iendelee poa.
Hivi kwa hii kiki ambapo umepita nao na kutangaza tamasha lake kwenye siku ya wapenda nao, unahisi watu wata pull up ya kutosha?
Ni mbali sana brother, na asikofanya hizi vitu namwambia bro, si watu wanamjibu hapo, unaenda kwenye makomenti zao wanakuambia for which song tunaweza kukama hapo.
Maana nyimbo zote ukifika hapo labda huta perform za Watanzania, na sisi tunapenda nyimbo za Watanzania, so tunakuja kufanya nini? Kenyans, they tell Willy Paul, "We hate you, man, we don't listen your music, we forget about you for long time." Na kuna Wakenya wana hasira Willy Paul kile kitu amefanya. Wahuni peke yake wale anakaa nao vijiweni ndio wanamsupport.
Hivi wale watu ambao walikuwa na shout siku ile kwenye tamasha la Furaha City, wale ni walikuwa wametumwa, eh?
Wale ni watu wake, na itakuwa labda unajua kwa vile alijua Diamond anakuja pale. Acha nikwambie, ile tamasha haikuwa poa kwa Diamond. That is the bitter truth watu wanataka wajue. Kwa sababu msanii yoyote wa Kenya alikuja pale, alikuja na vijembe vingi sana kuhusu Diamond. Unanielewa? Na watu walikuwa wamejiandaa kutaka kumfunika tu Diamond. Unanielewa? Hata Pose alikuwa ameandaa hizo mavitu zote. Yaani kama ngori ni ngori mzee. Unanielewa? Ndio maana hakutaka kuperform kwenye time yake. Kwa hiyo tayari alikuja kishari. Angekuwa amekuja vizuri angeperform kwenye time yake. Sio kung'ang'ania time ya watu wengine. Angekuwa amekuja vizuri hata angekuwa asinge msanii. Pose ni msanii gani bwana? Msanii anaenda kung'ang'ania yeye binafsi kupigana na ma security kuingia stage, bro. Wewe ni brand, brother. Acha ma manager waende hapo wakupangie kitu, wakuletee mic ulipokuwa, wakuje ufanye. Kama wewe ni superstar, wewe umeona superstar Diamond hakutoka kwa gari. Na timu yake ndio ilikuwa inaonekana hapo kuongea ongea. That is the real and the definition of superstar. Una hata bouncer, uko na wahuni tu mambogi mbogi.
Hivi wewe kwanza management yake inaitwaje? Kwa sababu mimi na muda
Yule ana management, ana mke, ana mchumba. Yani yule anaishi tu kama kunguru. Unanielewa? Yani ana management aina yoyote. Wale watu wote waliomzunguka ni wasee ambao wanataka Willy Paul apotee.
Why? Kwa nini iko hivyo?
Kwa sababu wale wasee before walikuwa master master pia, sasa hawakuwa wanacheza ngoma za Willy Paul. Sasa kama mtu ucheze ngoma ya Willy Paul, ni una support Willy Paul?
Ni ngumu.
Sasa kwa nini ulikuwa usapoti Willy Paul, lakini Willy Paul hapa sasa hii ako kwenye ngori tena unampushi azidi kuingia kwa shimo, si wewe ni adui?
Ni hatari.
Ni hatari.
Turudi kwenye project zako. Hii Pose Mondi, umeachia mapiano projects, kazi kadhaa, nyimbo nyingi nimezisikiza, nimeona ile project yako na nimeziona kazi zako ambazo umeshirikiana na wasanii wa Tanzania. Kwenye kipindi hiki ambacho umekuja Bongo, kuna kazi zingine ambazo umezifanya hapa, tutegemee collabos na mengineo pia upande wa muziki wako?
Collabo zitegemewe anytime, kwa sababu napata DM nyingi pia za mastaa wengi tu hapa Bongo wanataka kufanya kazi na mimi. But saa hii nimekuwa nashukuru Mungu, hii si kiki kwangu.
I know,
Hii ni to speak the truth what happened there. Ndio maana imekuwa big. Na ukiangalia statement yangu na statement ya Diamond ni the same thing. Unanielewa?
Sure.
Isipokuwa yeye ameenda more in details. Mimi nikisema amelipwa pesa nyingi sikusema kiwango, ila yeye ametoa kiwango. Unanielewa? But ni kile kile. So kwangu mimi si kiki. But niko hapa nimeitwa na media za Tanzania kuongea what really happened, because Watanzania wana hasira, wana uwezo pia wakazuia hizo vitu zote. So mimi niko hapa kusema hiyo ukweli, na kiukweli nilikuwa nimeacha, nilikuwa natamani kuacha mziki. Kwa sababu Wakenya hawasapoti. Unanielewa?
Okay.
Sasa kama wasapoti na mimi ni na kazi zangu zingine, unajua sitegemei sana mziki kuishi. Unanielewa?
Yeah.
Nina pesa tu nyingi tu za kazi zangu tofauti. Unanielewa? Ndio maana nikisema 10B inamaanisha B for billion.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
But hii naona ni time tu ya Mungu kanileta kwa Watanzania, na Watanzania wamenipenda, wamenifollow hapo brother, utasema nyuki. Unanielewa? So imenipa pia moyo. So nita accept collab naitishiwa hapo.
Okay.
Nitatoa kazi. Naomba pia waende kuangalia EP ya mapiano, waangalie EP ya hip hop ambayo ina drop one by one every week.
Yeah.
Hizo mapiano nilianza, hizo mamiziki nilianza kutoa kwa group kwa sababu nataka ziishe kwa store yangu, then nifunge chapter.
Okay. So mwaka 2025 tutegemee kazi za kutosha.
Kazi wa Tanzania ndo wataamua, mkizidi kunisapoti najua na Wakenya pia baadhi wananisapoti, but wakiendelea Wakenya mkiacha kunitukana, nitakuwa pia na niko na nyinyi vizuri sana.
Wanakuponda sana.
Wanaponda, alafu na mimi nawalima block vizuri tu. Kwani shida nini bwana? Peleka kelele kwenye account yako. Yaani ukiniletea Ukenya mimi mwenyewe Mkenya. But Watanzania mkiendelea kunisupport nitatoa kazi nzuri, nitashirikiana na Watanzania, nitashirikiana pia na Wakenya wenye akili, nitashirikiana international.
Unaelewa? Cause niko na network nzuri sana Marekani.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana pia, asante sana mazee. Big up to SNS.
Karibu tena next time, tupo hapa kwa ajili yako.
Pia nimependa support yenu sana. Mna support kila mtu.
Sure.
Lakini angalia media za Kenya hazisupport kila mtu ndio ujue. Brother, nashukuru, acha nikuache man.
Haina noma. Ni TEN BALLZ kutokea 254 nchini Kenya, alikuwa hapa kwenye Genuine Conversation with Bina. I hope umeenjoy vya kutosha kile ambacho ameweza kukizungumza. Hii hapa ni Simulizi na Sauti. Asante.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.